Ujue huyo mjinga Kachura akiwa jela ndio tunapata nafasi na wewe. Hata simpendi.
Ngoja, ni nini?
Wewe. Ngoja.
Ni nini?
Hapana.
Ni nini?
Ngoja.
Ni nini? Ni nini na ni nini? Ni nini?
Hello, hello guys, tuko hapa Monique Jose.
PITA 254 hapa tuko na chessboard, tunawauzia chessboard smart sana ikiwa na chess clock.
Yes. So tuko na hii, then we have extra. Then the 1700 only.
Tunauza pesa ngapi? The chess clock tunawauzia at 2400.
Time yenye mnacheza the chess, unaweza amua kuset timer.
Yes.
Tunafanya free delivery within Nairobi and kama uko outside Nairobi tuna deliver at a small fee.
Yes.
Tuseme for fun.
Wajienjoy.
Tuseme for fun, tuseme for fun.
Call us on 0715 474 803.
Rudia rudia tena pole pole.
0715 47 48 03.
Yes.
That's my number. Adios guys. Adios.
Thank you.
Bye chess from us.
Sikuwa na ile pesa mlikuwa mmeni.
Si ukiongea na yeye.
Baba Njoro ni aje? Poa. Nimekuja nimeitiwa, nimesikia kijana yako ako ndani. Ya, na ripoti iko kijana yako ni criminal. Ya, kulingana na mimi na heshima ya huu kijana ya, unajua mimi ni karao, nafanya lazima nadili na watu wengi na najuana na huu kijana, so nimeelekezwa Njoro, ni rafiki yake, so ni tusaidiane, ama kama usaidizi haitapatikana ni sheria ichukue mkondo wake. Ndio. Sawa, kwa kulingana na kazi zenye mimi hufanya, kwa sababu hii ni kazi ya kurisk maisha yangu ya kwanza, familia yangu na kazi yangu na kutoheshimu serikali. Mimi sikuli peke yangu, niko na wakubwa wenye wako na rank juu yangu. So kwa hii kazi yenyu ndio ikuwe kazi vizuri bila mambo ingine, 300 ndio pesa iko standard. At least. So ndio nakwambia nyinyi wazazi wa Njoro, so hii kazi lazima tukifanya tukue makini. Kuna wakubwa ndio tunawaficha. So mimi kijana yenu nitawasaidia kabisa. Mama Njoro, usikuwe na wasiwasi, atatoka.
Atatoka.
Kama ile mambo yangu nimesema nataka 300,000 ngapi?
Hiyo nitashukuru.
300. Sio mimi nakula peke yangu, Baba Njoro, na sisi wote ni Wakenya. Alafu Baba Njoro, kulingana na kikosi bali vile nimefundishwa kule Kiganjo, hii nguo umevalia inaonekana ni ya kikosi ya serikali. Kwa hivyo ni vizuri unielezee ulipata wapi, ama kama sio hivyo, hii ni kesi ingine tena tufungue.
Unajua bro, mimi ni brother ya Njoro. This is my dad, this is my mom. Babangu alikuwa anafanya watchman kitambo, alienda. Wao ndio watu wa kwanza kwenda NYS, wakafanya soja, labda ndio bado anavaa hizi jacket na hizo nguo. Si kazi yetu hata sisi. Si kazi yetu, tunataka kujua venye brother yangu atatoka ndani.
Okay.
Unaelewa? Na mimi kwanza, mimi ndio nitatoa hiyo 300,000. Unaona mzee ni hizi miaka zake zimepita. Ya yeye ameuza tu ng'ombe.
Lakini ukisema mambo ya miaka zake zimepita, miaka na crime hizo ni vitu ngapi ngapi tofauti?
Ah, mzee hakufanya crime. Crime ni huyo kijana wetu mdogo.
Hakufanya crime, lakini sasa anatetea kijana, anafunika makosa ya kijana. So hapa kulingana na sisi ama kulingana na sheria hapa hakuna huruma.
Hii biashara mumeipiga masaa mingi,
Mzee pia
Hapo sasa vile
mara sheria, mara
Ngoja ngoja kidogo,
tumekataa.
nini. Ai,
ulisema chura.
Si, tunabuy time.
Chura sema. Sikiza. 300,000 si ati ni pesa mingi.
sikatai juu hata mimi nilitoa, hata niko na deni yake.
Una get? Una get? Ni venye saizi labda tuwezi kuona. Huyu jamaa na umejuana naye huyu.
Ndio.
Sasa ni wewe ndio ulimsaidia ama kuna mtu mwingine mwenye?
Mimi ndo nilisaidia huyu jamaa, tukaagree vizuri wakiwa na huyu dada yake, tukaagree vizuri, akitoka anirudi aclear balance. Kwanza hiyo balance ilikuwa yangu, pesa alinipatia hizo wadosi walikuja,
Sasa nimekuambia ukimaliza hii biashara nitakusort.
Kwanza tukimalizana na hii business
Kwani
unaona sasa.
tuna nini tunaenda
unasikia mara ngapi pia wewe?
So ni kama unanirukisha biashara, unaona nyinyi mko na pesa yangu zenye okay, sawa.
Sasa we hata kuanga na roho ya kuappreciate juu kuongea ukweli, niko na mbao yako. Kweli? Hii ni 300 nakuitia. Si kwanza uchukue hii alafu yangu tutaongea baadaye.
Ni Kwanza, si unaona
Hayuko peke yako.
Nikuulize.
amekuletea biashara.
Sasa hata si connection ya watu wengi.
At least hizi ni pesa zinaonekana.
Sasa tuko mimi na wewe na Mama Njoro. Hii ni pesa inaonekana.
Sawa, Mama Njoro, sema, ongea.
Nikuulize na vile nasikia huyu rafiki wa Njoro vile anaongea na pesa yangu haijatosha. Huwezi hata niruhusu nitoke tu kama vile huyu alitoka, nikutolee Njoro. Juu anateseka sana pale na anakuliwa na viroboto.
Bro, let me ask you. Unajua sisi tunataka Njoro akitoka Oh, okay, afisa, let me ask you.
Unaniita bro? Mimi bro?
Paul, unajua sasa wanaume si tukipatananga tunajiitanga bro. Sio ni code, hiyo ni code name ama nini?
Lazima heshima ikuwe ya crown.
Okay, afande mimi nauliza.
Mimi ni afande. Afande Mark. Address me kulingana na kazi yangu.
Sisi tunataka rekodi ya Njoro isibaki pale ofisi. Unaelewa? Na tunaelewa mambo ya CCTV. Si wewe unajua venye CCTV ilifanyika hata huko sijui Central sijui nini. Hiyo CCTV tutadeal nayo aje ndio asije akuja akafuatwe.
Jisipekee.
Mimi mambo ya CCTV, mambo ya cover up, hii mambo yote sio shida. Niko na afande kadhaa nitaorganize.
Kama afande mgani unajua?
Niko na afande Onyango atashughulika mambo ya CCTV. Mwenye anadeal na mambo na file ile record. Niko na madam anaitwa Madam Nancy afande. Atakulia kila kitu.
Hadi record.
Hadi record itakuwa clear kabisa. Assurance pesa nione
Sasa ni wewe tu na Kachura ni wewe tu amewahi kusaidia kutoka ama kuna wengine amesaidia? Unajua hatutaki kurusha pesa kwa maji.
Anasaidianga watu lakini hiyo siku kulingana na mpango yake sidhani ningetoka peke yangu. Venye hata Njoro alikuwa ameweka kwa different na yeye. Pia yeye si peke yake. Ilibidi nitoke na kijana wangu watatu. So tukatoka tukiwa wawili. Lakini ile hiyo kazi ilikuwa yangu. So akiwa na huyu jamaa ni mzuri.
Kwa hivyo anaweza kuokolea Njoro.
biashara tutafanya haraka.
Atawatolea.
Na afisa, nikuulize, unaona aje na huyu jamaa?
Huyu jamaa ni criminal, ni criminal.
Ndio ni mzuri sana.
Tulikutana na yeye, kuna kesi alikuwa ya kuiba watoto, pia kuimport parts of the body. Hii ni unakata sijui wapi wanaenda kuuza. So dada yake alikuja analia sana, anasema wewe ndugu yake nini nini. Kuna pande fulani alimuonyesha kwangu, kwa sababu mimi najuana network yangu na karao, najuana na mabigi. So ilikuwa tukilie record ya huyu huyu alikuwa aingie ndani miaka 30 years, aende Kamiti kuozea ndani. So kulingana na kilio na dada yake na alikuwa na support na pesa, so nikaamua kusaidia Njoro.
Kwa hivyo Njoro wetu atatoka. Baba Njoro, unasikia Njoro atatoka?
So
Hapa msiwe na wasiwasi, huyu anapanganga kazi venye inafaa. Ndio kwa maana nimemuita hapa kando
Before
Na ndio nilikuwa nawaambia kama brother yangu angejua hadi yeye
tuaminikie sisi pamoja.
Lakini nyororo mambo iko straight. Ikikuwa straight, lakini hii pesa uenda nayo.
Pesa gani tena?
Hii yako Njoro.
Hey, sasa sichukue yangu wache hii.
Sasa
Wacha hivyo. Unajua sasa hapa najua wewe ni afande na vile tunaongea hivyo hata sisi ni afande.
Okay,
So hii maneno tulikuwa tunataka kujua vile tutapata ripoti.
umeniitania,
Hakuna kuchania,
Mimi hakuna mahali nimekuitania.
umenichomea aje?
hakuna kitu tumekuchomea.
Hakuna mahali tunakuitania. Mimi natetea maisha ya dadangu.
Tumekuuliza vile tumeokolea huyu kijana na tulikuwa tunataka kujua hata yeye alitoka aje sele. Ndio hata mimi nilikuwa ndani na sasa alikuwa ndani na akatudirect kuja tuone brother yake.
Usiende nyuma nyuma.
Huwezi ogopa afisa mwenzako, that
Siogopi nyinyi, nakaa vizuri, nakaa vizuri,
Mimi ni mtu wa media bro, na
huwezi ogopa,
nakaa vizuri.
ukiangalia pale ile ni kamera. Yule jamaa ni jamaa wangu wa kamera.
usiogope wenzako, sisi ni kama wewe.
Unaelewa? So vitu zote tumeongea hapa zimerekodiwa.
Huyu ni afisa na mimi ni afande, na hiyo story yote tumeipiga.
Huyu ni afisa, huyu ni afande, mimi ni mtu wa media.
Unajua vile huyu jamaa ametoka sel, juu hata tulijaribu kumjaribu atuambie na hakutuambia, but it is well and good.
Alisema wanne. Ilikuwa wangapi?
Walikuwa wanne na Njoro
So ni wewe ndio unasaidia majangili kutoka gerezani?
unaweza jua vile ulinisaidia ama ulikufa gerezani ili unisaidie.
Wacha hii maneno ishie hapa.
Haiwezi isha hii maneno, lazima tuende mbele.
Njoro, umenitania we ndugu
Mimi
Kama ni kuchoma kazi
ya we rafiki ya Njoro,
natetea dadangu mimi.
tutachoma.
mbona unanitania?
Mimi natetea dadangu.
Usi ni karao.
Ongea na yeye mimi sijui.
Huku unajua mi ni karau, mi ni mama Njoro na ni karau.
Mimi sijui. Umekuja wewe ndio mama Njoro, wewe ni karao. Mbona mnani bro?
Maana unajua ni mtu ambao unajua kama unajua sheria.
Sisi tumesomea sheria.
Ndio.
Na wewe umesomea sheria.
Ni pia mimi nimesomea sheria.
Ndio. Alisemekana kwa sheria asili ni watu wangapi?
Okay, mambo ya sheria wachana na sheria. Sasa
Sasa ndio ni sasa zimbe nataka sasa tukuje kwa sheria hana kwa hana. Mimi na wewe na sababu tumetoa ID yako na wewe umetoa ID yako na wewe ndio sisi wewe ni officer.
Ndio.
Kuna sheria mara tatu.
Ndio.
Kuna sheria ya nchi alafu kuna sheria ya wananchi.
Ndio.
Sasa wewe ulikuwa unabibi na sheria.
Unapigia nani?
Ongea tu.
Wewe ulikuwa unabibi na sheria ya wananchi.
Anaweza tuitania tu.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna sio.
Hata hii simu yangu.
Ngoja afande, ngoja kwanza.
Tunataka kuelewa ya kwamba vile ulitoa huyu Njoro, kwa nini ukamhurumia
Wacha simu kwanza. Wacha simu.
Kidogo.
ukaacha wale wengine na kukuwa na wenzake pale?
Kulingana na kutoka na Njoro, nimewambia mimi nimefanya kwa miaka zaidi ya 5 saa hizi kwa hii rang yenyu, but mimi niko na mahali najuana na wakubwa, unaona? Najuana na wakubwa, that's why naweza toa mtu kama Njoro, either kama kuna kesi ama familia haijiwezi, naweza intervene na watoa. So nyinyi ni makara wenzangu, ili tumepatana kwa hali ya kazi, ya tunaweza ongea.
Hakuna kuongea.
Hakuna kwa sababu
Kitu ya kwanza,
Nikuulize bro. Wewe unajua kuna watoto wenye wamepotea wenye wanatafuta?
Ndio,
Unajua kwenye huyo mtoto yuko?
sina habari.
Tunaweza angalia simu yako tuone kama kuna kitu tunaweza pata hapo.
Simu yangu sijui kama ina moto saa hizi.
Lete, lazima tuione kama kuna kitu pale.
Kama kuna kwa sababu tayari kuna bado mambo, wewe ni officer na sisi ni officer. Kuna kitu ambacho bado kuna kitu ndani.
Hebu kuna kitu na
Usidelete kitu
kuna call ilikuwa inakuja.
Sasa kuna kitu tunataka kuadd hapo. Sasa unaona?
Mbona mnanipeana?
Hatukupeani, dadangu pia yeye ameumia.
hapa.
Hapa saa hii si ati ni venye ati nilikuwa nimeshikwa.
Kulingana na hii simu ya afisa, kuna kitu hapa
Hapa saa hii ni tukae sisi wote.
Gani?
kuna message za pesa.
Kidogo kidogo.
Ngoja,
Ngoja.
Ngoja,
usichukue.
Wewe usichukue.
mimi niko na simu kama afisa mwenzako.
Wewe tuheshimiane.
Kuna message za pesa hapa naona zimetumwa, na hata kuna message zingine hapa. Ni gani hiyo?
Ngoja, bro, so usichukue.
Wewe wewe.
Achana na madharau.
Ni nini na wewe?
Hii ni kazi tunafanyanga na anajua sheria,
Ujue hata wewe unaweza kuwa askari lakini saa hizi
Tuheshimiane.
anajua sheria.
Tuheshimiane.
It's okay, it's okay, it's okay.
Wacha sheria tukuje yetu.
Leta tuendelee.
It's okay.
Ile heshima yetu.
Hebu nisaidie kuangalia hiyo simu.
It's okay, it's okay.
Ndio sisi tuko kwa sheria.
Kwani haifanyi kazi ama ilikuwa inafanya hivyo?
Iko kazi.
Ilikuwa inafanya hivyo.
Hiyo hapa. Kama hii ndio message ya pili. Sijui ni demu huyo ama ni nani.
Ujue huyo mjinga Kachura akiwa jela ndio tunapata nafasi na wewe.
Huyo ni demu.
Hata simpendi.
Hebu ngoja,
Ngoja, ni nini?
Nipatie simu yangu, nipatie simu yangu.
Ni nini?
Hapana. Ngoja.
Ni nini? Ni nini?
Wewe.
Ni nini na ni nini? Ni nini?
No, no. Hakuna. Achilia, achilia.
Ona. Ni nini?
Kuja kwa kuja kwa
Ni nini? Ni nini bro?
Niachilie.
Ni nini?
kuja kwa
Ni nini?
Niachilie.
Wacha, wacha, wacha.
Shida yenu ni nini bro? Ni nini? Shida yenu ni nini?
No fight. Ama mnataka tuende mbele?
Shida yenu ni nini?
Niachilie.
Kwani ni nini hiyo?
Nini bwana?
Ni nini? Nini unakataa?
Hebu niachilie.
Ha?
Kuja afisa.
Kwani ni nini?
Unadai nitoe?
Ni nini?
Niachilie afande.
Unadai nitoe?
Toa.
Ha? Ni nini?
Wacha.
Wewe.
Bro, wacha kupigana.
Wewe
Ni nini shida yenu?
Wacha.
Shida yenu ni nini?
sisi kwa sheria.
Tulia, bado kesi yako haijaisha.
Wewe nimekuwa tena nyingine haijaisha nyingine sasa naanza.
Kesi yako haijaisha.
Tulia.
Tulia. Kama ni mahali umefika.
Huyu ni nani anasema akiwa gerezani?
Ngoja.
Unajua hii namba?
Hiyo.
Ni nani?
Kai.
Mbona umejamu hivyo? Tulia bro.
Na
Wewe Kachura akiwa gerezani ndio tunaenjoy na wewe. Simpende huyu.
Ama tumpeleke.
Huyu anafaa wazee huko.
Unasikia ni bibi yangu.
I love you.
Ni bibi yako?
Unajuaje ni bibi yako?
Ha?
Hapana.
Mimi sijui bibi yako.
Huyo demu namjua aje? Yaani unaweza saidia mtu kutoka kwa
Ha?
bibi ya mtu. Hiyo maneno hata inanishinda.
Kachura, ni kunipeana unanipeana?
Bibi yangu.
Hiyo maneno imenishinda.
Hebu piga hiyo namba. Piga hiyo namba officer.
Guy.
Unaujua sisi hatuko kwa biashara ya mabibi hapa.
Saa hii tunataka
Ni nini huyu mwanamke anaingiana aje na hii story?
Huyu afisa na vile anakusaidianga, anaweza kuwa anakugongea.
Kwa hivyo ulikuwa unanisaidia nikae ndani.
wakula.
Nirudishie simu.
Ukule bibi yangu.
Mimi nitapea askari. Ha?
Eh?
simu iko mkono yako.
Hiyo kitu imekuwa tu worse. Na vile naonelea hapa hata
Huyu mwanamke anahusika aje na hii story?
Hiyo namba umeangalia bro kama ni ya wife?
Afande, wacha tumalize hii biashara.
Hmm?
Wacha tusaidie mwenye tulikuwa tunasaidia.
Hebu pigia huyo mama because
This is another case.
Pigia huyo msa. This is another case, bibi yangu.
Stop.
Bibi yangu, kesi ingine bibi yangu.
Umeona namba?
Piga hiyo namba.
Umeona namba?
Naijua.
Simpigie huyo tu.
Nikuulize, hebu tukweni order. Hebu nyamazeni.
Ni yeye, niko sure ni yeye.
Wacha niwasaidie. Wacha niwasaidie.
Eh.
Saidia hapa.
Mimi naona sasa hizi kuna vita hapa. Sikizeni.
Kuumizana.
Hii mwanamke ni bibi yako.
Vizuri.
Bro, ni nini utaharibu hii simu? Utaharibu simu.
Mikononi ya serikali na wewe unajua sheria tunafanyanga.
Tuko
Afande, huyo ni bibi ya huyo.
Mimi sijui bibi yake.
Hebu fanya hivi, madam.
Kwa nini mnaongea Kachura?
Hebu mpigie.
Na amwambie nini?
Akuje unamuita.
Nani amuite? Huyu amjui.
Si namba uko nayo, si umpigie.
Niko nayo, lakini vile mna react
Si upige.
Sivyo.
si hapa. Mnafaa kureact hapa tukiwa ndani.
Huko ni mambo yanataka iende huko.
Ona kama kuna mtu anafaa mpigie ni huyu.
Sasa nimekuja kuwasaidia tena, unaona mambo yenye mmeniletea hapa ya ujinga.
Hebu tusikie vile demo anasema, mpigie sahi.
Uta si atachukua hiyo simu apotee.
Niko na yeye. Hawezi.
Wewe chukua namba upige.
Sawa.
Lakini Marco anaweza kuwa anakufanya hivi yake.
Anaitwa aje?
Imagine.
Anaitwa aje huyo demu?
Mambo
Marcos, pesa yangu utatapika.
Unakula bibi ya Kachura?
Pesa yangu utatapika.
Hakuna bibi nakula, hakuna bibi ya mtu nakula.
Marco, Vile tunafanya kazi hivyo wewe unafanyanga hivi.
Hakuna bibi ya mtu. Afande, hii tutamaliza.
Afande, si upigie huyu mama labda na anahusika na hii story ya watoto ama tunaachana na story ya watoto tunaingia story nyingine.
Na huyo mama, We brother,
Nyinyi ni maafande wenzangu.
Bibi
mwenye unasema unagongewa.
Nikani?
Mnajua afande, nyinyi pia mnaenda saidi ya afande yenu na huyu ndiye amegongewa bibi.
Hii story ya Story ya kugongewa.
Hiyo ni
Sasa madam, unapiga simu ama upigi?
Mimi nataka kuelewa ya Tukipiga simu nitapata history ya mtoto.
Si upige simu.
Hata hiyo ndio mimi nataka kujua.
The important point ni mtoto.
Mi naona hakuna haja ya kutupige pige simu, wacha tudili na mwenye ako jela.
Wacha tukole. Wacha tukole.
Hii ni kesi ingine.
Ah, huyu mama tumuite hapa. Kwa nini hataki aitwe? Muite.
Mbona mnataka Mbona mnanichunguzia simu yangu?
Anaishi mbali. Ni mbali.
Unaniuliza na namba iko hapa.
Wacha
Kwani mnasikianga lugha gani pia
Okay, piga hiyo simu.